Salama.
Nimekuja kuchukua hela ya matumizi kwa ajili ya kijacho wako.
Pete, naomba pesa 100,000.
Alafu kingine, hizi pesa za matumizi nitakuwa nazijia mwenyewe. Sitaki unitumie kwenye simu wala sitaki uniletee nyumbani kwangu.
Sawa Kijacho.
Kwa heri.
Muhimu mtoto wangu mimi alelewe tu, nachotaka. Mtoto wangu awe salama.
Kafanya vipi?
Safi vipi?
Unamwona mdada kutoka hapa? Yule mchumba wake alikuwa ananitongoza.
Unasema nini? Mbona hukuwahi kuniambia hapo kabla?
Unaogopa.
Unaogopa nini? Hapo unaona wewe mwenyewe unataka kutongoza tongoza wewe mtoto wewe. Wewe. Sasa huyo boa nikimkamata, I say. Ah, huyo nikimkamata huyo. Kwanza ana kesi hizo mbili. Amevunja mahusiano yangu. Sawa, na anataka kukujifa kula gai la gai wewe. Kwa hiyo nia yake antie miko ni simanzi tu, yani mimi naonekana mimi simanzi. Salaima, nikimkamata huyo mtoto yule yule. Alafu mzee nani yuko wapi?
Mzee Doni yupo huko kwa mwanamke wake, utamkuta hapa sasa hivi. Alafu mzee Doni namshangaa sana. Yaani ujana wake wote amefanya yale mambo, lakini bado mpaka sasa hivi uzee wake anashindwa kutubu, kukaa chini kumrudia Mungu wake, bado tu anaita mambo yake. Yaani mambo ya mimi ananikuwa
Mchele huko. Yule baba yako. Kuwa na heshima, mheshimu. Yule ni baba yako, kuwa na heshima, mheshimu. So anawachekea chekea hapa ndo hivyo tu, malezi tu ajifana wale ya kizungu. Wewe. Alafu nimekwambia ujiandae siku sio nyingi shule. Nini?
Shati tu linawasha.
Nyo, kwa mnenda huko ndani.